Waandishi wa habari zaidi ya 100 kutoka redio za jamii hapa nchini wamenolewa kuripoti habari za uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Mafunzo hayo ya siku mbili yaliyoandaliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma yanalenga kuwakumbusha waandishi wa habari namna bora kuripoti habari za uchaguzi kwa weledi pamoja na kuzingatia misingi ya taaluma ya habari ambayo ni pamoja na kuweka mizania, ukweli, uwazi na kuishirikisha jamii. Akifungua mafunzo hayo yaliyo chini ya mradi wa ubora wa maudhui kwa vyombo vya habari nchini yanayofanyika katika ukumbi wa shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere Kibaha mkoani Pwani, amidi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma Daktari Mona Mwakalinga amesema mafunzo hayo yamekuja kwa wakati mwafaka, kwani kumekuwa na wimbi kubwa la taarifa potofu ambazo zisipochambuliwa na kufafanuliwa zitakwenda kuipotosha jamii. Hivyo amewataka wanahabari kutumia nguvu yao ili kutoa taarifa zilizoshiba na sahihi.
Yaani hili jambo ni kubwa sana, sio tu kwa nchi lakini kwa wananchi, kuhakikisha wanapata habari zilizo sahihi, zilizochambuliwa, ili hatimaye wanapoenda kupiga kura wanakuwa wanapiga kura zilizo sahihi zinazokidhi mahitaji yao, na watu waliowaona, walioongea nao na kujadili ni wale ambao wanaona kabisa watapeleka hili gurudumu la maendeleo la nchi yetu mbele. Kwa hiyo jambo lililopo hapo mbeleni kwetu ni kubwa, tulibebe na tutambue umuhimu wetu katika kuhakikisha kwamba tunatoa habari kwa wananchi, habari zilizoshiba ambazo zinawapa uwezo wa kufanya maamuzi.
Katika hotuba yake, Daktari Mona amesisitiza umuhimu wa vyombo vya habari kuanzisha mijadala na viongozi wanaowania nafasi mbalimbali ili kuwapa nafasi wananchi kuhoji na kutathmini ajenda za wagombea kama sehemu ya ushirikishwaji wa wanajamii ili kutoa maamuzi sahihi kwenye sanduku la kura.
Vyombo vya habari vina wajibu ya kuelimisha raia kuhusu mchakato wa uchaguzi. Mwananchi wa kawaida, nilikotoka kule kijijini kwetu, hawezi kutambua hivi hivi wala kuelewa umuhimu wa yeye kwenda kupiga kura. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuwa kama walimu na kuweza kuwaeleza wananchi, kuwapa taarifa zilizo sahihi zinazowawezesha wao kujenga uwezo wa kupiga kura. Kwa hiyo hiyo ni kazi yetu kubwa sana ambayo tunaifanya na ni kazi kubwa ya waandishi wa habari duniani kote. Kazi ya pili ni vyombo vya habari kama jukwaa la kampeni na majadiliano. Ni muhimu sana katika vyombo vyetu sisi wahili kuwa na majadiliano pale ambapo wagombea wapo, lakini pia na wananchi, ili kuweza kuchakata na kuweza kufahamu huko mbele tunakokwenda kukoje, na hawa ambao tunasema ni wagombea wanasema nini na watatupelekaje huko. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana kwetu sisi kuweza kushiriki na kuonyesha uwazi wa mambo ili mambo yaweze kusonga mbele. La tatu ni vyombo vya habari kama mwangalizi na msimamizi wa uwazi. Hilo ni jukumu, nadhani hata meneja hapa ameongelea masuala ya uwazi, kuongea kilicho sahihi, kilicho bora. Kwa hiyo vyombo vya habari wanawajibika kusimamia uwazi na kuibua masuala ambayo yasio ya kweli ambayo yanaleta dosari katika uchaguzi mbalimbali na dosari katika nchi yetu. Kwa hiyo ni kazi yetu kuhakikisha kwamba uchaguzi ni wa huru na wa haki.
Daktari Malima Zakaria ambaye ni meneja wa mradi huo amewataka washiriki hao watakaporudi kwenye vyombo vyao vya habari kuhakikisha wanatoa nafasi kwa makundi maalumu wakiwamo wanawake na watu wenye ulemavu kwenye zoezi zima la uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwa ni sehemu ya kupiga jeki usawa wa kupewa nafasi kwa kila mwanajamii.
Lakini pia tunaangalia source. Je, habari yako ina vyanzo vingapi vya source? Je, ni single source au ni multiple source? Na tunapendelea zaidi kuwe ni story ambazo zina multiple sources. Ukiwa na story ambazo zina multiple sources, tunaona kwamba umefanya kazi nzuri. Na huko kuna watu wengi sana ambao mnaweza mkawatafuta. Sasa hivi kuna wanawake ambao mara nyingi sana wapewi upendeleo katika vyombo vya habari. Stori zao haziwi covered sana. Kuna makundi ya vijana tunawaignore. Kuna makundi yenye watu wenye uhitaji maalum tunawaignore.
Tunapenda sana unapoandika story hakikisha kwamba makundi haya yote yamefikiwa ili story yako iweze kuwa kamili. Kuna comprehensiveness. Ya pili, comprehensiveness. Comprehensiveness tunaangalia habari yako ina perspective. Unapoandika story ina mtazamo gani? Nataka story yote iwe na mitazamo, lakini viewpoint iwe na maoni. Kuna maoni ambayo ni kinzani, kuna maoni ambayo yana support. Kwa tunapenda sana unapoandika story uandike story ambayo ina maoni yanayo support, lakini tafuta na maoni ambayo ni kinzani. Hiyo story ukiandika tunajua kabisa kwamba umetimiza vigezo vinavyohitajika.
Akizungumza na wanahabari kando ya mafunzo hayo, Abdalla Katunzi ambaye ni mtafiti lakini mwanzilishi mwenza wa mradi wa kutathmini ubora wa maudhui kwa vyombo vya habari hapa nchini maarufu Yearbook, amesema takwimu za mwaka 2020 kwenye uchaguzi mkuu kuhusu namna ya vyombo vya habari vilivyoripoti uchaguzi huo zinaonesha kuna changamoto kadhaa, ikiwamo kuegemea na kupendelea upande mmoja wa kisiasa, kutozingatiwa kwa viwango vya kitaaluma kwa waandishi wa habari, pamoja na kushindwa kutekeleza jukumu la kuhoji na kudadisi ajenda za wagombea wa uchaguzi.
Vingi vya habari vinaegemea zaidi kuandika watu na si kuandika sera ambazo zinatolewa na vyama vya siasa na si kuandika sera ambazo zinazungumzwa na wagombea. Kwa hiyo tumekuwa kwa sehemu kubwa sana tunatazama watu. Hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo tunayo na tutaizungumza hapa na washiriki wetu. Lakini eneo la pili ambalo tumeliona ni vyombo vya habari vingi vimekuwa vikishindwa kwa namna moja au nyingine kuweza kuhoji ahadi mbalimbali ambazo zinatolewa na wagombea. Kwa hiyo unaweza kuwa na mgombea anasema mimi nikishinda nitafanya moja mbili tatu, lakini tunashindwa kuwa na njia nzuri ya kuweza kuhoji namna gani hawa watu wanaweza kutekeleza yale ambayo wanafanya. Na bahati mbaya au nzuri, sio changamoto ambayo unaiona Tanzania peke yake. Uchaguzi wa mwaka 2022 wa Kenya, ukisoma ripoti ya uchaguzi wa mwaka 2022 ya Kenya ambayo imeandaliwa na taasisi ya Uganda inaitwa African Center for Media Excellence, na yenyewe pia inaonyesha changamoto hii katika vyombo vya habari. Kwa hiyo sio Tanzania tu, tunaona pia katika nchi mbalimbali. Lakini namba tatu ambayo tunadhani pia ni muhimu, kumekuwa na uripoti ambao unaegemea zaidi kwa wagombea wanaume. Ukizingatia kwa sehemu kubwa tunao wagombea wanawake, lakini coverage kubwa imekuwa kwa wanaume. Na sisi tunadhani ni muhimu kwa vyombo vya habari kuweza kutoa nafasi kwa wagombea wanawake. Japokuwa kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zinazungumzwa kwamba wagombea wanawake wamekuwa na hofu ya kuzungumza na vyombo vya habari au wamekuwa hawako tayari kuzungumza na vyombo vya habari, lakini tunadhani tuna wajibu wa kuhamasisha na kuwapa moyo wa kuweza kuzungumza na vyombo vya habari kwa sababu na wao ni sehemu ya kugombea. Lakini namba nne, changamoto namba nne ambayo tumekuwa tukiiona inajitokeza katika uripoti Tanzania ni changamoto ambayo tumejikita zaidi katika kuandika matukio. Hatushughuliki na mambo ya uchambuzi, tunaandika zaidi matukio. Kwa hiyo kama kuna kampeni sehemu fulani, basi tunashughulika na kampeni. Hatuangalii uchambuzi zaidi katika yale mambo ambayo yanamsaidia mwananchi wa kawaida kuweza kuelewa nini kinatokea. Kwa hiyo ni kasoro ambazo tunafikiri tutazikaa pamoja na washiriki tuweze kuzijadili, tuweze kuzungumza kwa pamoja. Lakini namba tano, na jambo la muhimu ambalo tunaliona ni namna ambavyo vyombo vya habari vinaweza kushirikiana kwa pamoja kuweza kufanya kazi, kwa sababu unapokuwa na uchaguzi katika nchi, vyombo vya habari katika ngazi ya chombo kimoja kimoja au tasnia nzima, mnapaswa kuwa na ajenda ambayo mnapaswa kuisimamia kuhusu uchaguzi. Na ajenda hii inapaswa kuzingatia misingi ambayo tunayo kwenye taaluma, lakini na maslahi mapana ya taifa. Na haya ni mambo ambayo tutaweza kuiangazia. Kwa hizi ni baadhi ya changamoto ambazo kimsingi tumeziona, zimejitokeza, tumezizungumza, na leo na kesho tutakaa hapa kuweza kuzungumza pamoja na wenzetu wa TCRA, pamoja na TAMISEMI, lakini na washiriki mbalimbali wanaotoka kwenye vituo vya utangazaji.
Kwa niaba ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, ambao ndio wasimamizi wakuu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, mkuu wa kitengo cha mawasiliano Nteghenjwa Hosea amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kwenye kampeni ili kusikiliza ajenda za wagombea na kisha kutoa maamuzi kwenye sanduku la kura katika uchaguzi unaofuata, huku akisisitiza kwa wagombea kufanya kampeni za ustaarabu.
Wakati sasa wa mwananchi kwanza Kufahamu kwamba kiongozi wake aliyeteuliwa kwa ajili ya kugombea nafasi za uongozi kwenye serikali za mitaa ni nani, lakini kuhakikisha wanajitokeza wakati wa kampeni kwenda kusikiliza sera, kwenda kusikiliza ile mipango ya wale viongozi wanaotaka kuwaongoza katika kipindi cha miaka 5 inayokuja. Kwa hiyo ni imani yetu kuwa elimu itafika zaidi na wananchi watajitokeza katika kufuatilia kampeni na mwisho wa siku kujitokeza kwa wingi kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 ili tuweze kuchagua viongozi bora watakaotuongoza kwa kipindi cha miaka 5.
Wakielezea matarajio yao, washiriki kutoka redio jamii hapa nchini wanaamini kuwa mafunzo hayo ni sehemu muhimu ya wao kujinoa, lakini kubwa zaidi ni kwa walaji wao ambao wanatarajia kusikia, lakini kubwa ni kwa walaji wao, yaani wasikilizaji ambao wanatarajia kupata taarifa stahiki kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa.
Matarajio yetu ni kupata mafunzo ambayo yanaendeshwa ambayo yanahusiana na uchaguzi ujao wa serikali za mitaa pamoja na redio zetu jamii ambazo pia zimekuja kuweza kupata mafunzo hayo ili kuweza kupata na kujua namna ya kuwasilisha taarifa sahihi zile ambazo zinatakikana kwa jamii kuhusiana na uchaguzi huu ambao tunaenda kukutana nao mbele.
Matarajio yangu kwenye haya mafunzo pasina shaka ni makubwa, kwa sababu kuna vingi ambavyo nitavipata kama mhariri, kuongeza kile ambacho ninacho kwa ajili ya kuripoti vizuri habari hizi za uchaguzi. Si mimi tu, kwa sababu nasimamia dawati, pasina shaka napokea habari kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kupata nafasi hii kutaniongezea zaidi weledi wa kutambua habari gani inaweza kuwa kwa usahihi upi na vitu gani pia ambavyo ninaweza kuviongeza katika habari hizo, lakini pia hata kuelekeza baadhi ya ripota wangu, lakini pia wanahabari wenzangu kwenye kituo changu cha redio. Pasina shaka mafunzo haya natarajia mengi, hasa kunipiga msasa ama kuwapiga msasa pia wenzangu ambao nimewaacha kule kwenye chombo changu cha habari. Lakini pia jambo lingine itakwenda kuimarisha namna ya kuripoti habari zetu, kwa maana ya kuwalisha wananchi kile kilicho bora na kilicho sahihi, sio tu kuwapa nini ambacho aidha wakubwa wamesema ama mtu kasema. Muda mwingine pia hata kujaribu kubalance na vitu kama hivyo, na kutoa sauti hata kwa wananchi pia, wao wanazungumza nini juu ya kile ambacho kinaendelea hasa katika uchaguzi.
Mradi wa ubora wa maudhui kwa vyombo vya habari Tanzania maarufu EABOC ulianzishwa mwaka 2017 ambapo mpaka sasa wametoa ripoti 5. Mradi huo unalenga kuchochea weledi katika kuripoti habari mbalimbali kwenye vyombo vya habari hapa nchini. Nikiripoti Dunia Duara kutoka hapa Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Albun Mwedadi, Mlimani TV, elimu kwanza.